Juu ya swala zima la uchaguzi huu linakwendaje. Uchaguzi wa aina yoyote yule unaweza ukawa ni halali au ukawa ni haramu. Tumeshuhudia chaguzi nyingi haramu kabisa zikapewa mpaka jina la uchafuzi, tukasema mpaka hawajaiba kula, wameiba uchaguzi wenyewe. Hii ni kati ya vyama vya siasa mbalimbali na pamoja na uchaguzi wenyewe serikali usimamiwe na serikali yenyewe. Hasa nizamu ya wanademokrasia ambao ni chama ambacho kinaamini kwa demokrasia lakini maendeleo ya watu, kinaamini kwenye uhuru, kinaamini kwenye haki. Na mwaka uchaguzi wake unakuwa mgumu kwa sababu miamba wawili wamegombea kati ya mwenyekiti na makamu wake, wenye ushawishi mkubwa kwa jamii, wenye weledi na siasa za mageuzi ambazo wamezifanya kwa muda mrefu sana, na kila mmoja amejizolea wafuasi wengi. Mheshimiwa Mbowe na wafuasi wengi, amekaa madarakani zaidi ya miaka 21. Mheshimiwa Lissu pia amekuwa kwenye siasa zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo ni watu ambao wana wafuasi wengi na imani wameijenga kwa muda mrefu kwa watu. Kwa hiyo mwaka unategemea siasa isiwe nyepesi kivile. Watu watachuja na kuchunguza na vingine vidogo vidogo. Kwa hiyo unavyosikia makelele mengi haya kwa sababu tu nafasi ya mwenyekiti imenogeshwa mno kwa watu ambao wanapendwa. Mbowe ni mtu mzuri, ni mwanasiasa mzoefu na ni mtu ambaye kusema kweli anaweza kufanya siasa nchi hii kwa muda mrefu. Lakini pia Mheshimiwa Lissu naye pia amekuwa ni mtu mpambanaji mzuri kuanzia. Nadhani sehemu kubwa ya watu hawa bunge lilivyokuwa liko live tambua Tanzania nzima kwa sababu ya hoja zao na kuipeleka serikali mputa mputa kweli kweli kwa yale mambo ambayo yalikuwa yafanyiki vizuri. Ukiangalia hoja za Mheshimiwa Lissu bungeni zilikuwa moto kweli kweli. Hoja za Mheshimiwa Mbowe zilikuwa moto kweli kweli. Ikafika mahali sasa mwenyekiti Mbowe akawa ndo mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, lakini the same tukamwona Lissu pia akiwa mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, na walifanya vizuri sana mpaka anapigwa risasi alikuwa nafasi hiyo. Sasa wamegombea wote nafasi hizi. Kwa hiyo tunategemea kwa sababu ya ushindani mkubwa huu yanatokea mambo mengi sana na misuguano itakuwa mingi sana, maneno na uchunguzi wa ndani na kashifa na kelele, maneno ya kutunga na ya kweli na ya uongo, siri zitafumuka zingine ambazo tulikuwa zijui vizuri, tutayafahamu mengi sana kwa sababu ni uchaguzi kweli kweli, tena kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo uchaguzi huu hauwezi kuwa wepesi kivile, utakuwa uchaguzi mgumu sana, lakini tujaribu kuangalia, je, utakuwa ni wa halali au utakuwa ni wa haramu? Nianzie hapo. Katika process za uchaguzi halali, kila kitu kinafanyika kwa uwazi, ukweli na haki, kuanzia mwanzoni wa watu wanasajiliwa, watu wanapokelewa, watu wanateuliwa na kupewa nafasi ya kuingia ndani ya mikutano yao. Huu ni uchaguzi halali. Uchaguzi haramu, watu hawapokelewi vizuri, wanapata mialiko kwa tabu, kuandikishwa kwa tabu, kuteuliwa kwa tabu na kuelekea huko mbele katika mazingira ambayo hayajawa wazi na halali, lakini pia hajawa na haki na usawa. Kwa mwendo mimi nauona uchaguzi huu ulitakiwa kuwa uchaguzi halali, lakini unaanza kuingia kwenye chembe chembe za uharamu. Niyaseme mapema haya kabla sijashauri jambo la kesho. Uchaguzi unapokuwa wanagombea watu wengi zaidi ya 46, wanakata watu wanaume walikuwa 25, wanawake 21. Kati ya 25 wanakata watu 17, wanabaki watu 8. Katika mazingira hayo ni uchaguzi ambao mnaweza kusema umemalizwa bila kufika kwa wachaguaji wenyewe, kwa sababu kazi kubwa ya kamati kuu ilikuwa ni kuteua.
Kuangalia vigezo vya watu hawa vinakidhi kama ambavyo tumeuliza maswali kwenye fomu yao. Fomu ni interview ya kutosha ya mtu anakidhi au akidhi. Sasa mwisho wa siku wabaki watu 8 hao, wengine kwa wamekatwa. Inaanza kuwa chembe chembe ya haramu, chembe chembe ya ujanja ujanja fulani ambao si ya wazi. Mtu umeshindwa kumteua, mweleze kwa uwazi. Wewe miaka yako haifiki, tumegundua kadi yako hujalipia, tumegundua hujaqualify, hujalipia fomu. Hiyo ni halali na uwazi. Lakini kiharamu hata waambiwi, unakatwa tu kwa sababu uko kambi fulani. Unakuja zoezi zima la kuandikisha watu, utaratibu na setio vibaya tu, wanaweka watu wa upande fulani waandikishe watu, lakini upande fulani waandikishe watu, kwa wanaangalia nani wa kwao, nani uko upande fulani. Katika mazingira halali tutakuwa na sisi tu na tume huru ya uchaguzi ya kwanza kuanza kuandikisha watu, kuwapa watu posho zao mapema na kuwapa beji zao mapema, sio kusubiri watu mpaka siku ya uchaguzi. Wengine wako Mlimani City, wengine wako Mikocheni. Sasa chembe chembe za uchaguzi haramu zinaanza kujitokeza. Hii ya kuambia wajumbe njoni Dar es Salaam, mtu ametoka Kaliua, ametoka Kigoma, Uvinza kule ndani ndani, pengine mara yake ya kwanza kufika Dar es Salaam ndio mara ya kwanza kufika Dar es Salaam. Anakuja kwa gharama ya nani? Akifika hapa anapokelewa na nani? Analala wapi? Anakula nini? Kama siku ya kufika yenyewe anakuja, unamwambia kwamba akifika ndio angalau umpe nauli. Tuchukue tu na kaka yako yuko nyumbani, mwambie njoo unisalimie huku, njoo kuna kazi huku, lakini tegemea nauli mwenyewe. Hawezi kuja actually. Hata kama akija atakulalamikia sana. Lakini wajumbe wanakuja sababu wana nia njema, wanakuja. Wanapokuja sasa wamefika hapa, hawajui wanapokelewa wapi. Ufike kwa Magufuli pale stendi pale Mbezi, hajui hata Mikocheni wapi, hajui Mlimani City wapi. Anaweza kuibiwa hata mikoba yake na mabegi yake. Ni kutengeneza mazingira ya haramu. Tulikuwa na uwezo mkubwa kufanya maandalizi hata mwezi mmoja kabla. Tulikuwa na uwezo mkubwa kuwatumia pesa hata kwenye simu. Tulikuwa na uwezo mkubwa unavyosema, tunagatua madaraka yaende chini. Tuna kanda, tuna mikoa, tuna wilaya, tuna majimbo. Inakuwaje, inashindikanaje watu kuchukua posho zao kutokea kanda ambayo ni kamati kuu au ni ofisi ya kitaifa iliyo karibu na watu? Why mtu atoke kanda ya magharibi, kanda ya Nyasa, kanda ya kusini aje achukue hela huku? Yaani mambo ya hela achukue makao makuu, mambo ya kazi tumegatua madaraka huko chini. Hii ni dalili ya uchaguzi haramu. Sijasema uchaguzi ni haramu, ila ni dalili. Watu wanapofika wanajengea mazingira ya kuhongwa, kuhodhiwa na mtu, kutekwa, kuwekwa ndani, kutunzwa na mtu kwa masharti kwamba atampigia mtu fulani. Kwa nini mnaruhusu mazingira ya uchaguzi haramu hivi? Why? Kwa nini msifanye tu halali? Achilia mbali hilo. Hii ya kutoa rushwa, Chadema imeanza lini? Tunaandaa uchaguzi haramu. Rushwa ukweli kwamba inapofusha, inamfanya mtu asione nani nani. Rushwa inamfanya mtu asitende haki, maana rushwa ni adui wa haki. Tumeshuhudia rushwa. Mwenye hatia anaachiwa huru, asiye na hatia anafungwa. Hata kwa chaguzi nyingi, yule ambaye ni mpiganaji, mpambanaji wa kweli, ambaye anaweza kuvunja chama, anaweza kushinda sababu ya rushwa. Lakini mtu ambaye ni mwovu, mbaya, mwenye uwezo kuuza chama, anaweza kupitishwa sababu watu wamepewa rushwa. Haya mambo ya ukemea sana, kwa sababu yanaandaa uchaguzi haramu, na haramu uzaa haramu. Kwa hiyo naweza kusema tu kwamba uchaguzi wa kesho naomba tulinde usiwe wa haramu, uwe wa halali. Naweza kusema tu nini madhara ya kuwa na uchaguzi haramu? Uchaguzi haramu, wale watakaoshindwa wataridhika. Unaacha makovu yasiyotibika, yasiyoponyeka. Kwa sababu watu hawataridhika, kwa sababu wameona wametendewa isivyo. Mtu akishindwa kihalali, Baada ya uchaguzi wanashikana mkono pongezana, lakini kiharamu hawatapongezana. Kiharamu uko unajulikana, unajitenga na uovu. Kiharamu baada hapo hutapata wafuasi wa kufuata, sababu wamegundua umepita kiujanja ujanja, waliokuwa na mkubali wameweka pengo sababu ya jahonga, pengine ya kuwa tume, pengine wale walinzi wa siku hiyo hawakuwa kwake, pengine wasimamizi, wagawaji wa pesa, wagawaji matisheti na makofia hawakuwa kwake. Watu wana akili ya kujua kwamba hii ni halali na hii ni haramu. Kwa hiyo madhara yake yatakuwa makubwa sana kama tukiamua kwa uchaguzi haramu. Tutakuwa hatuna nguvu ya kukemea tena haramu ya CCM. Na ukweli tunajua kwamba sisi tumezoea vya halali, hatujazoea vya haramu. Tumezoea si kuchinja, hatujazoea si kunyonga. Tumesema CCM mara nyingi kwa imezoea haramu, hajazoea halali. Imezoea kunyonga badala ya kuchinja. Safari sisi tuonyeshe kwamba sisi ndio wale wa kukemea. Sisi ni wasafi. Sisi ni halali. Tutende haki kuanzia usiku wa leo mpaka kesho. Tuwape nafasi wajumbe wa mkutano mkuu wachague mwenyekiti wanayemtaka, makamu wanayemtaka na wajumbe na viongozi wanaotaka wenyewe. Nafikiri kesho ni mwenyekiti na makamu wa bara na Zanzibar. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba katikati ya mazingira haramu naweza kupata viongozi wazuri, viongozi safi wenye uwezo kusaidia chama chetu kushika dola kama ilivyo malengo yake tangu ilivyoanzishwa. Niombe tena Mungu atusaidie kusimamia halali isimame kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bado kuna maisha baada ya uchaguzi. Tutakwenda kuwaambia ni wananchi kama tulifanya haramu tukampeleka mtu ambaye wananchi wenyewe hawajamkubali. Mtafanyaje kupata madiwani? Mtafanyaje kupata wabunge? Mtafanyaje kampeni? Mnahitaji watu waunge mkono, kuanzia kwa support kifedha, kwa support harakati, kwa support pia kulazimisha kuwa na reform. Naomba halali tawale, haramu ipotee, na tusikubali kuruhusu haramu. Na niwaombe pia watu wa wadau mbalimbali, msiruhusu mambo ya haramu kwenye chama chetu. Pigeni kelele kwa nguvu kubwa. Hiki ni chama kinachoamini kwenye haki, uhuru, demokrasia na maendeleo. Kwa hiyo tusimame imara, tuwe mfano bora kwa vyama vingine kwamba sisi ni wale wa halali, sio wa haramu. Mungu awabariki na watakie uchaguzi mwema siku ya kesho. Chagueni mtu ambaye mnamuona atakivua chama hiki baada ya uchaguzi na kuleta chachu mpya na nguvu mpya na mwelekeo mpya na mabadiliko mapya na kuamsha ari na morali ya watu wetu waliofanya miaka mingi kupitia uchaguzi wa serikali za mtaa, na mwisho wa siku siasa itanoga na anayefaidika sana ni mwananchi wa chini. Ninawatakia uchaguzi mwema. Naitwa Askofu Mwanamapinduzi. Mungu awabariki sana. Amina.